Hiyo ni Vanny Boy, mtoto wa God sio devil, rapper pekee mwenye uwezo, mwenye sababu na mwenye kila vigezo. Unaangalia Slimvevo, Vanny Boy.
Ebana, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Kitu cha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, ndilo jina ambalo nalitumia kama Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. As I told you, you already know. Kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kugonga alama ya like, yani dole, kisha kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana ama itakuwa imekaa sawa bin sawia. Ebana, kitu ambacho kina trend sasa hivi ni ugonjwa ambao unafahamika kwa jina la COVID-19, yani COVID-19 ama coronavirus kwa jina ambalo linafahamika kikawaida. Bana, hichi kitu sio kizuri sana ama sio ugonjwa ambao ni wa kujivunia. Of course ni ugonjwa ambao umeweza kushtusha taifa na pia mataifa mbalimbali yameweza kushtushwa na kitu hichi hapa, ama imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kuzoeleka kwa sababu ugonjwa huu hapa ni hatari na unasambaa kwa haraka sana. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kitu ambacho kimefanya ni kusogezee ama mimi kuniona hivi sasa, jana iliripotiwa ama msanii wa Bongo Flava Mwana FA, mwana falsafa kama anavyojiita yeye, mwana falsafa of course, yeah, aliweza kujirekodi katika ukurasa wake wa Instagram na kuwapa taarifa wa Tanzania kwamba yeye aliweza kwenda South Africa na akaweza kurudi nchini, lakini kabla hajarudi aliweza kupima ugonjwa ule pale ama waliweza kumchukua vipimo na akafahamika ama akakutikana kwamba ana ugonjwa ule pale ama virusi vile pale vimeweza kumpata. Lakini kitu cha msingi ni kwamba Mwana FA aliweza kutumia busara nzuri na akaweza kuwataarifu wa Tanzania, na ni kitu kimoja positive sana, watu wengi wameweza kumpongeza na kuchukua kitu ambacho ni kizuri sana. Mwana FA aliweza kuposti video aliyojirekodi na kuandika kwamba majibu ya vipimo vyangu vya COVID-19 yamerudi chanya, inaudhi, siumwi kabisa, nipo sawa 100% na nimejitenga toka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine, na kwa bahati hata watu wangu sijakutana nao kabisa, hawapo nyumbani, na waomba tu tuchukue tahadhari kwa kadri ya uwezo wetu kukwepa usitupate, na hata tukipatwa nao sio tatizo la kivile, hata virusi na hata tukipatwa nao sio tatizo la kivile, hata virusi vyake vinaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa tu. So yeah, sisi wa nchi hizi tulioandamwa na migonjwa mikubwa mikubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu cha kututisha, itakuwa tu sawa, tueni na amani mioni mwetu. Bana, hicho ndio kitu ambacho Mwana FA aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia watu wengi waliweza kumpongeza kwa sababu ni kitu cha busara ama si kitu cha kawaida sana kwa mtu kujitangaza, ila yeye alitumia busara kwa sababu anafahamu yeye ni kioo cha jamii na watu wengi wanamwangalia. Lakini kitu kizuri ni kwamba tulimuona hata AY ambaye ni mshikaji wake wa karibu sana aliandika kwamba litapita hili na tutalisahau soon. Lakini hicho sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba mara baada ya Mwana FA kuposti hicho kitu ama kueleza jamii kwamba ana virusi hivyo hapo ama ameweza kupatwa na ugonjwa huo hapo wa COVID-19, Waziri Ummy ameweza kumpongeza Mwana FA kwa msala wa corona ambao uliweza kumpata. Bana, tunafahamu Waziri Ummy ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Ummy Mwalimu ameweza kumpongeza msanii wa muziki wa hip hop yani Mwana FA kwa kumuona yeye kama ni jasiri na kwamba ataweza kupambana na kushinda ugonjwa huu hapa wa corona. Bana, kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, Waziri Ummy aliweza kumpa pole Mwana FA masaa machache tu tangu amue kuweka wazi hili hali yake ya kiafya kwa sasa mara baada ya hapo jana ambayo ilikuwa ni Machi 19, 2020 na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Bana, Ummy aliweza kuandika ama waziri wa afya, jinsia na watoto aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter kitu ambacho kinasema hivi: Ugua pole mdogo wangu Mwana FA, hakika wewe ni kijana jasiri, sina shaka kuwa utaishinda corona. Hashtag pamoja tunavuka salama, hashtag COVID-19 Tanzania, ameandika Waziri Ummy. Ebana, Mwana FA aliweza kuwatoa hofu kama alivyotanguliza kuambia hapo jana Watanzania na kuwataka wazingatie kanuni bora za afya kama zinavyoelekezwa. Yes sir. Ambacho kitu tunatakiwa ni kufanya ni kuweza kufuata maelekezo ili kuweza kuepuka hichi kitu ama huu ugonjwa usiweze kutupata ama hivi virusi visiweze kutupata. Unashauriwa kuosha mikono ama kukwepa yani ile mizunguko wa idadi ya watu wengi, yani kujikusanya kusanya mikusanyiko ambayo sio ya msingi sana, sio lazima, tunashauriwa isiwepo, na pia tunashauriwa kujikinga na kitu kama hicho hapo. Of course wataalamu ama watu wameweza, hata katika taarifa za habari, televisheni mbalimbali zinaonyesha kwamba jinsi ya kujikinga na huo ugonjwa. Ila kama haufahamu, mimi nikudokeze tu, unatakiwa uoshe mikono yako na kitu ambacho kitakuwa ni salama zaidi. Watu wanashauri kama ni sabuni ama sanitizer na vitu ambavyo vingine vitakuwa ni vizuri sana kuweza kuondoa kile kitu ama vile virusi ambavyo utakuwa umevipata. Ebana, bila shaka mtakuwa mnafahamu na mtakuwa mnaelewa jinsi gani ama hicho kitu kinavyotakiwa kujikinga. Watanzania ni waelewa sana vile hicho kitu kinafahamika. Lakini kitu ambacho ni kingine kiliweza kupop up na kutrend sana, of course unafahamu kwamba Diamond na timu yake nzima WCB hawakuwepo nchini Tanzania ama waliweza kwenda nje. Hii ni mara baada ya issue zake ama matamasha yake ambayo waliweza kwenda kwa ajili ya kitu ambacho ni cha FA, yani cha mpira. Sasa tumeweza kumuona mtu ambaye ni wa karibu sana na DiamondPlutnumz ambaye ni meneja wake. Of course watu wengi walikuwa na doubt sana na maswali mengi yalikuwa yanaibuka na kuweza kumuuliza Babu Tale kwamba mwenzako yuko wapi, ambaye alikuwa ni Sallam SK. Na Sallam SK aliweza kudhihirishia hicho kitu hapo jana mara baada ya kusema kwamba ameweza kupima na ameweza kuwa isolated na kutengwa, yani ameweza kutengwa kwamba ana hivyo virusi vya corona. Tunafahamu kwamba ukipatwa na hichi kitu unatakiwa ujitenge, kwamba unapopatwa na virusi hivi hapo unatakiwa ukae mbali na watu wengine ili usiweze kusambaza hichi kitu. Sasa Sallam SK katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwamba habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na vimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia nishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma ninayopata udini. Kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekodisha vile, akaweka na emoji ya kutabasamu. Wahudumu wana ushirikiano mzuri. Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwenye wizara husika. Naomba kuwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Bana, hicho ndo kitu ambacho Sallam SK ama meneja DiamondPlutnumz aliweza kuandika ama kuweka wazi kuwa virusi vya corona vipo chini, yani vipo nchini na pia ameweza kuvipata na yeye yuko chini ya uangalizi. Ameweza kuongezea pia na kuishukuru serikali kwa maandalizi mazuri ambayo ameweza kupata na huduma ambayo ameweza kuipata hodimu. Bana, nadhani watu wengi ama wale waliokuwa na doubt kuhusiana na hichi kitu ama kuhusiana na meneja Diamond kuumwa, watu wengi walikuwa wana doubt kwamba mbona Sallam haongei ama hayupo haonekani. Tunamuona Babu Tale, tunamuona DiamondPlutnumz, lakini Sallam haonekani, na watu wengi walikuwa kihoji mpaka waandishi wakaanza kuwapigia simu. Mmoja kati ya watu wa karibu ambao walikuwa ni Babu Tale aliweza kuzungumza na kusema hana hakika, lakini kama anaumwa atatufahamisha, na ndio kitu ambacho ameweza kufanya. Lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kumuona waziri wa afya akiwampongeza Mwana FA, na pia ni kitu ni mfano kuigwa, yani kwa sababu huu ugonjwa sio, yani wanakuambia kwamba mfiche maradhi kifo humumbua. Ukificha maradhi basi kitakachotokea kingine kitakuwa sio kitu kizuri zaidi ama sio kitu kizuri sana. Cha msingi ni kwamba kufuata zile taratibu ambazo tunaambiwa kuhusiana na kujikinga na ugonjwa huu hapa ili kuweza kuwa salama. Bana, kitu cha msingi ni kwamba usite Kutupisha comment yako chini ya video hii hapa na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter as I told you, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha kutana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mimi out here, yani bye. Ciao.